TBC Arusha 92.1, niko hapa Nkiugati Rehema Rebayo Deogratias Limo, lakini pia tunao wageni wetu hapa, kaimu mkurugenzi mkuu kutoka TPRI Dr. Ephraim Fred Njau, lakini pia ameambatana na Raphael Mwezi. Huyu ni afisa wa TPRI kutoka ofisi ya msajili wa viuatilifu kutoka hapo hapo TPRI. Wana mengi mazuri ambayo basi utajifunza kupitia, taungana na wewe kupitia nambari za simu.
Nambari msikilizaji ya kupiga laini ya kwanza ni 0737009697. Nitairudia ni 0737009697. Ikiwa nambari ya pili ni 0755577787. 0755577787. Nambari ya ujumbe mfupi ni 0737009696. Dondosha ujumbe wako hapo kama utakuwa na swali lolote, maoni lolote ambalo linakutatiza, basi nambari ndio hizi. Lakini Facebook pamoja na Twitter tutapata kama TBC Arusha, zote ni herufi ndogo, lakini Facebook page utatupata pale kama TBC Arusha, TBC herufi kubwa na A Arusha ilewe herufi kubwa. Shiriki hapo msikilizaji, like page yetu, utapata mengi mazuri. Utajifunza pale, utaelimika, utaburudika, Vyote vinapatikana pale.
Hakika. Naam.
Na basi moja kwa moja msikilizaji wa TBC Arusha, ndio hivyo, mambo ni mazuri, na kama ulivyokwisha kusikia hapa tunao wageni, kaimu mkurugenzi mkuu kutoka TPRI Dr. Ephraim Fred Njau. Tutakwenda kuzungumza nao mambo mazuri kabisa kuhusiana basi na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa maendeleo endelevu ya kilimo hapa nchini Tanzania. Kama tulivyosema kwamba hili hapa ni somo zuri sana, basi ni vizuri ukafuatilia yale yote ambayo tunakumbushwa ama tunaelimishwa hapa, hasa we mkulima, kwa sababu hii ni faida inaanzia kwa mkulima, lakini pia mpaka kwa sisi walaji, kuhusiana basi na matumizi haya sahihi na salama ya viuatilifu. Basi kwa kuanza moja kwa moja tunampa nafasi hapa kaimu mkurugenzi mkuu wa TPRI Dr. Ephraim Fred Njau. Tutaanza na historia ya TPRI. Unaposikia TPRI basi upate kuifahamu hichi ni kitu gani. Basi karibu sana, na baadaye pia atatuambia majukumu yake ni yapi, kabla ya kuingia basi moja kwa moja kwenye ajenda yetu hapa mezani. Dokta, karibu sana, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni nzuri sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana TBC Arusha 92.1.
Ya, nafurahi sana kuwepo kwenye studio za TBC Arusha 92.1 FM.
Naam.
Mara yangu ya kwanza kuwepo kwenye kituo hiki.
Naam.
Najisikia furaha kwa sababu ni kituo cha nyumbani cha redio jamii, tuko Arusha kule Ngaramtoni.
Naam. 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 Naam.
Lakini basi utakuta watu wengine wa Arusha pia hawafahamu sana shughuli zetu.
Naam.
Kwa hiyo najisikia faraja kwamba leo tuko hapa studio, tutoe elimu, tufahamiane, watu wajue kazi za taasisi muhimu ya kilimo katika nchi yetu.
Naam. Naam. Naam.
Na ukizingatia kilimo ni uti wa mgongo, lakini siku hizi tunasema kilimo ni kama oxygen.
Kabisa.
Kwa sababu ukikosa oxygen si unakufa.
Kabisa.
Basi ukikosa
Unaondoka.
Unakufa.
mazao na chakula unakufa njaa.
Unakufa njaa. Ndio dokta.
Ndio.
Asante sana dokta. Pia ameambatana na Raphael Mwezi, huyu ni afisa wa TPRI kutoka ofisi ya msajili wa viuatilifu, pia wako pamoja naye. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana. Basi dokta, tuanzie hapo sasa, ukituambia historia hii ya TPRI watu wapate kuifahamu zaidi huko. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia taasisi ya TPRI kwa kirefu maana yake ni Tropical Pesticides Research Institute au taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya kudhibiti visumbufu katika ukanda wa kitropiki. Labda kwa historia fupi, ndugu mtangazaji, ni kwamba taasisi ya TPRI ni taasisi mojawapo kongwe ya kilimo katika nchi ya Tanzania. Taasisi hii, ndugu wasikilizaji, ilianza miaka ile 1945 ikianzia huko nchini Uganda. Wakati wa ukoloni, wakati wa koloni wanafika, walianzisha kituo kidogo cha utafiti kilikuwa kinajulikana kwa jina la SIRU, Colonial Pesticide Research Unit, kikaanzia kule Entebbe. Lakini kwa sababu ya ule ujumuiko wa Afrika Mashariki, kituo hiki kilihamishwa kutoka kule Entebbe Ikaletwa sehemu za Tengeru, na kadri miaka ilivyoenda, ilivyofika miaka ile ya uhuru, miaka ya 60, kituo hiki kilihamishiwa eneo kilichopo sasa huko eneo la Ngaramtoni ya juu hapa hapa Arusha. Wakati huo kilivyohamishwa kikapelekwa kule, wakati huo Jumuiya ya Afrika sasa, Afrika Mashariki inaundwa, kulikuweko na sehemu muhimu kama za research, na ikaonekana kwamba iwekwe chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ile ya mwanzo ile ya miaka ya 64 kuja miaka ya 77. Wakati Jumuiya ya Afrika Mashariki inavunjika miaka ile ya 77, wanasema the defunct of the former East African Community.
Ndio.
Ile ilikuwa na nchi tatu tu, ilikuwa na Kenya, Uganda na Tanzania, ambayo ilikuwa East Africa ya rais wetu mtukufu Mwalimu Julius Nyerere, Jomo Kenyatta na Obote.
Naam.
Ilivyovunjika ile jumuiya, kila nchi ikapewa jukumu la kuanzisha vituo vyake vyenyewe. Kwa hiyo sasa kituo hiki muhimu cha utafiti kikaonekana kwamba kiwekwe kwa muda chini ya ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wakati ule, lakini kutokana na majukumu yake ikaonekana kina mwelekeo wa kilimo zaidi. Kwa hiyo ilivyofika mwaka 1978 kikaundiwa sheria, ikaundwa sheria namba 18 ya mwaka 1979 ambayo ilianzisha rasmi taasisi hii ambayo inajulikana kama TPRI ya leo.
Naam. Asante sana Dokta kwa historia hiyo. Sasa nini majukumu ya TPRI sasa? Mara baada ya kuifahamu historia kule ilipotoka mpaka hapa mlipofika leo.
Kabla sijaenda moja kwa moja kwenye majukumu, nieleze kwamba kwa nini wakati ule sasa wa ukoloni hiki kituo kiliundwa, na tutakuja kuunganisha majukumu.
Ndio. Ndio. Ndio, karibu.
Utakumbuka kwamba wakati wazungu wakoloni wanakuja nchi za tropic, kulikuwa na shida kubwa sana ya magonjwa yale ambayo tunaita ni public health. Magonjwa yalikuwa yanasumbua sana kipindi kile, ilikuwa ni pamoja na malaria na ugonjwa wa malale. Sasa ugonjwa wa malaria unaenezwa na mbu na ugonjwa wa malale unaenezwa na mbung'o.
Mm.
Sawa.
Ugonjwa wa malale kwa lugha ya kitaalamu unaitwa sleeping sickness, na malaria of course is malaria.
Mm.
Sasa ilikaonekana kwamba lazima kuwepo na kemikali kwa maana ya viuatilifu pesticide kwa ajili ya kuangamiza yale magonjwa. Kwa hiyo wakati ule ilikuwa concentration kubwa sana ilikuwa kwenye viuatilifu kwa maana pesticide vya mazingira kwa ajili ya kuua mbu na mbung'o. Sasa of course shughuli zikaendelea kupanuka, ikaonekana kwamba kuna umuhimu pia wa kuwa na viuatilifu kwa ajili ya kutibu magonjwa ya mimea. Mimea huugua kama vile binadamu wanavyougua,
Anavyougua.
Mm.
mimea inaugua.
Ndio.
Sasa kwa sababu hiyo, sasa tunakuja kwenye majukumu kwamba sasa serikali, nchi imeona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na taasisi kama hii. Kwa hiyo lazima kuwepo na mamlaka ya kuweza kudhibiti uingiaji wa hizi kemikali za kilimo, agrochemicals ambazo tunaita ni viuatilifu au pesticide. Kwa hiyo majukumu ya msingi wasikilizaji na ndugu mwanahabari wa hapa TBC Arusha, jukumu la msingi la kwanza kabisa ni kufanya utafiti, kutoa huduma na kueneza taaluma ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa lengo la kupambana na visumbufu. Tunaposema visumbufu, maana yake ni pests vinavyoathiri afya ya mimea, mifugo, afya ya binadamu na mazingira. Hilo ni jukumu la msingi kabisa, kufanya utafiti na kutoa huduma, which means research and technical services.
Ndio.
La pili ni kutoa huduma za matumizi sahihi na salama ya viuatilifu pamoja na huduma za kiufundi katika kusimamia. Kusimamia maana yake ni kucontrol, kusimamia na kudhibiti utengenezaji, Uingizaji, usambazaji na uuzaji wa viuatilifu katika nchi. Jukumu lingine la msingi la tatu ni kusimamia utoaji na uingizaji wa mimea na mazao ili kudhibiti kutokuingia wadudu waharibifu wa mimea katika nchi. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita phytosanitary services. Yaani phytosanitary ni afya na usafi wa mimea.
Ndio.
Mimea inatakiwa iwe safi, sio kama kuoga.
Ndio.
Lakini tunaposema usafi wa mimea, maana yake kwamba isiwe na magonjwa yale ambayo hayako hapa nchini.
Kweli.
Kwa mfano tu, tutoe mfano, unaleta vikonyo vya mihogo kwa mara ya kwanza. Watu wamezoea kuona mihogo ikiwa Tanzania, lakini hujui kwamba ile zao kwa asili yake sio la hapa, kwa hiyo lililetwa. Yanapoendelea kuletwa labda mihogo mipya, lazima ipitie kwenye mamlaka yetu kuangaliwa kwamba haibebi magonjwa ambayo hayapo hapa.
Ndio.
Au kwa mfano kwa wale wanaoleta miwa katika mashamba makubwa kama yale ya Kilombero, TPC, kwa mara ya kwanza unapobadilisha labda variety ya miwa inaenda kuletwa labda Malaysia au Indonesia au nchi zingine, lazima yapitie kwenye mamlaka yetu kuangaliwa kwamba haleti magonjwa ambayo hayapo. Kuna baadhi ya magonjwa ya mimea already yapo nchini, lakini inapokuja zao jipya lazima kuliangalia. Kwa hiyo tunasimamia hiyo phytosanitary services.
Sawa.
Jukumu lingine la nne ni kufanya utambuzi na uhifadhi wa bayoanuai za mimea inayopatikana hapa nchini Tanzania. Kwa maana hii inaitwa National Herbarium of Tanzania, na yenyewe iko TPRI. Kwa hiyo watu wanaposikia TPRI wanafikiri ni mambo ya viuatilifu tu. Sio kweli. Tunalo hilo jukumu, na pale tuna kituo kikubwa. Tunaposema herbarium ni kama library au museum ya mimea yote yote bila kujali ya kilimo ya nini, mmea wote unaouona hapa Arusha tuna mimea mizuri, ukipita barabarani saizi imechanua, inaitwa Jacaranda mimosifolia. Unaona? Sasa ile tunazo sampuli zake pale. Unaona watu siku hizi wanapenda kupanda sana maua. Ukija kwetu tunakusaidia kutambua ili ua gani. Nyinyi mnaita marozi, lakini rozi ziko za aina nyingi.
Nyingi.
Au unasema nataka nikapande aloe, mnaziita aloe vera. Sio kweli.
Aloe vera.
Kuna aloe macrocarpa, aloe secundiflora, aloe madagascariensis. Ziko aina nyingi. Kwa hiyo ukifika kwetu tutakupa taarifa.
Sawa sawa.
Na jukumu lingine la tano ni kufanya utambuzi na uhifadhi wa nasaba za mimea, hasa ile ambayo inalimwa kwa uchache na ambayo tunahisi inawezekana ikawa kwenye hali ya kutoweka. Tunaposema hivyo maana yake tuna gene bank. Watu wengi wamezoea kuweka pesa benki, wanaita benki za pesa. Sisi tuna benki ya mbegu za asili.
Sawa sawa.
Kwa maana mbegu za mazao ya asili ni kama tunakuwa na uwele. Vizazi vya sasa hivi ukiwauliza wengi hawajui. Watoto wetu wanakula chips tu, wanajua chips. Lakini tuna mazao ya asili. Kwa mfano sasa uwele, tunao mtama kwa maana ya sorghum, tunaita sorghum bicolor, tunazo mbegu zake zile za asili. Tunayo maharage yale asili mazuri matamu yanalimwa kule Bukoba, tumehifadhi mbegu zake. Tunao mpunga wa asili. Kuna ule mchele ambao ulikuwa ukipikwa hata nyumba ya tano kwa jirani wa tano anasikia. Na siku hizi ukipika ubwabwa, mama anapika jikoni, lakini mtu aliyeko sitting room hata asikii. Sasa sisi tunahifadhi mbegu zile za asili, na sababu yake ni kwa ajili ya utafiti pia.
Sawa sawa.
Mahindi yale asili ambayo lilikuwa likichomwa hapa unalisikia mpaka unapita barabarani unasikia kweli mama anachoma mahindi.
Anachoma mahindi.
Sasa hivyo vitu kwa sababu ya kuona vinaweza vikatoweka, TPRI ilipewa jukumu pia la kuhifadhi hizo nasaba kwa maana ya jini katika benki yetu ya mbegu kwa ajili ya utafiti.
Lakini Dr. Efrem Njau, lakini tunaona kama matumizi ya mbegu za asili kidogo inakuwa si sana kama hizi ambazo ziko kwa sasa ambako wakulima wengi ndio wanaotumia pia.
Ya, hilo nitalielezea ndugu mtangazaji, tutaelezea.
Asante.
Sawa.
Kwa hiyo majukumu yetu ya msingi kama nilivyokueleza ndugu wasikilizaji na wana TBC Arusha, majukumu yetu ya msingi katika taasisi yetu ndio hayo, na tutaendelea kuyafafanua.
Asante sana dokta kwa ufafanuzi. Tumesikia historia, lakini pia tumesikia majukumu makubwa kabisa basi ambayo mmeyabeba na mnaendelea nayo. Basi kubwa zaidi ni kusimamia vizuri, kuona kwamba tunakwenda sawasawa kwenye sekta ya kilimo, lakini pia sisi ambao ndio walaji ama watumiaji kama ulivyokuwa unaeleza punde hapo. Sasa baada ya kusikia hayo pia dokta, naamini kote huku historia, majukumu kidogo, angalau tungesikia hata mafanikio mpaka hapo mlipofika, lakini angalau kidogo changamoto, alafu ndio tuendelee. Karibu.
Asante.
Ndio.
Kwa upande wa mafanikio, kwa kweli tuna mafanikio makubwa sana mengi, na ukizingatia taasisi imeanza siku nyingi. Nitaeleza na hasa kwa upande wa maabara pia mtaalamu hapa atawaeleza kwa kirefu. Katika kutekeleza sasa ya majukumu yetu ya msingi, taasisi imekuwa na mafanikio mengi makubwa. Kwanza kuweza kujenga hicho kituo kikubwa cha kisasa ambacho kiko Ngaramtoni, ambacho sasa katika kutekeleza yale majukumu taasisi imehakikisha kwamba wakulima wanapata viuatilifu vilivyo bora na vilivyosajiliwa. Na katika kwa mfano kipindi cha mwaka wa fedha mwaka 2021, taasisi tuliweza kufanya ukaguzi ya maduka zaidi ya 233 ya viuatilifu na kutoa vibali kwa wauzaji wa viuatilifu zaidi ya 681. Na tumeweza kukagua shehena kubwa za viuatilifu vinavyoingia nchini zaidi ya 149 katika bandari zetu za Dar es Salaam. Na kule Dar es Salaam tuna bandari kubwa na kina bandari za nchi kavu zaidi ya 26, na kwenye vituo vya mpakani Holili, Namanga, Sirari na Tunduru. Fanikio lingine kubwa ni kwamba pia tumepima ubora wa viuatilifu kwa maana ya pesticide analysis. Sample mpya zinapokuja lazima tupime ubora ili wakulima wapate viuatilifu vilivyo bora. Tumepima zaidi ya sampuli 403, na kati ya hizo sampuli 388 zilikutwa zina viwango vizuri na sampuli 15 zilikuwa hazikukidhi viwango, na hivyo kuhakikisha kwamba haviingii kwenye soko. Taasisi pia katika kipindi hicho tumeboresha maabara zetu, kwa maana kwamba tunazo sasa quality analysis labs, na hizo tutazungumza kwa kirefu zaidi. Na tuko kwenye mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba maabara zetu zinapata ithibati. Ithibati ya maabara maana yake nini? Ni kwamba maabara zako zikiwa na ithibati, ni kwamba utakachopima na ukatoa cheti kinakubalika dunia nzima. Sasa hiyo shughuli huwa inaitwa laboratory accreditation, na tumefanya kwenye upande wa quality analysis na tunapata ISO 1725 ya 2017, ambayo hiyo sasa ukishapata hiyo ithibati kwa kila sampuli utakayopima hakuna mtu anaweza akakubishia. Na hiyo tutaeleza kwa kirefu zaidi, mtaalamu wangu ataeleza ni mashine za aina gani tulizonazo kwenye maabara ambazo ukiwa nazo zinakuruhusu wewe kufanya hizo kazi. Pia katika kipindi hicho tumeweza kuagiza mashine mpya ya kisasa ya kupima aina ya microwave plasma atomic emission spectroscopy, inaitwa MPSA. Mashine hii ina uwezo wa kufanya uchambuzi wa sampuli za maji, udongo, lakini na kemikali zingine kama zile za mbolea pia, ambapo tunashirikiana na taasisi zingine na kupima viuatilifu kwa ubora kabisa. Tunapo fanikio lingine kubwa tulopata, ndugu wasikilizaji, ni pamoja na kufanya majaribio ya viuatilifu shambani.
Hasa kwa vile viuatilifu vipya vinapoingia. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita bioefficacy trials. Kwa zaidi ya viuatilifu 88 vipya, ambapo hivi vina include vile vya mazao mkakati kama salfa kwenye korosho, lakini kwenye mazao ya pamba, kwenye mazao ya kahawa, kwenye mazao ya bustani, kwa maana mazao ya mboga mboga. Wanaposema mazao ya bustani, aina zote za mazao ya mboga mboga, nyanya, hayo matango, sijui
Mboga mboga. Bamia.
bamia zipigwi sumu sana, kabeji, matango, na vitu kama jamii zote za
Hazipigwi sumu sana. Cabbage.
Matikiti maji.
kabeji, matikiti maji pia, na jamii za kabeji. Kabeji ziko za aina nyingi sana kitaalamu tunaita brassicaceae, ni aina nyingi sana. Pia TPRI tumetoa mafunzo kwa wakulima, tunatoaga mafunzo kwenye kituo chetu cha TPRI. Huwa tuna mafunzo halisi kwa wauzaji wa pembejeo za viuatilifu, na haya tunaendesha mara mbili kwa mwaka. Tunaendesha mwezi wa 5 na mwezi wa 10 au wa 11. Sasa pale huwa tunakusanya wale wote wanaotaka kufungua biashara za viuatilifu, lakini pia na baadhi ya wakulima na wadau wengine. Lakini pia tuna mafunzo kwa kuwaendea wahitaji. Yaani unawezekana kwenye wilaya yako una changamoto za viuatilifu kwa aidha kwa watumiaji. Kwa hiyo tunahusiana na mamlaka husika, halmashauri, na tumekuwa tukifanya hivyo. Tumefanya sana hasa kwenye pamba, kwenye mikoa ya Simiyu, mikoa ya Shinyanga, lakini pia kusini, wilaya za mikoa ya Morogoro pia Mvumero, na tumefundisha zaidi ya wadau wetu zaidi ya 306 wakiwepo maafisa ugani, wakulima, lakini pia na wale policy makers, kwa maana tunapokuwa na hayo mafunzo huwa tunawashirikisha ma DC, tunawashirikisha waratibu wa kata. Pia taasisi imetoa mafunzo kwa matumizi sahihi ya mabomba, na hili tutalizungumzia kwa kirefu kidogo baadaye. Maana mara nyingi watu wanasema viuatilifu hiki sio kizuri, hakiui, lakini kumbe changamoto iko kwenye matumizi ya vinyunyuziaji kwa maana ya mabomba. Hilo tutalifafanua. Mabomba jamani, mnapoenda kununua wakulima, yana nozo za aina tofauti tofauti, na kila nozo, sijui nozo kwa Kiswahili ni nini wanchigati? Ni Kiswahili huwa kinanipa taabu sana.
Ama vipimo yani
No, kile kitundu kile kinachotoa ile dawa hapa tunaita nozo.
Kwa Kiswahili.
Nozo kwenye magari pia, hata kwenye nani kuna kwa na nozo.
Ewe.
Kinyunyuzi wanaita.
Kinyunyuzi.
Kinyuzi.
Kwa hiyo hiyo nayo tutazungumza. Taasisi pia huwa katika fanikio lingine kubwa ni kupima afya za watumiaji wa viuatilifu, hasa wale wanaonyunyuzia katika mashamba kama ya maua. Kwa huko Arusha tukisema kilimo cha maua nafikiri kinaeleweka vizuri sana.
Ndio.
Kuna mikoa mingine ukiwaambia maua yanalimwa na kuuzwa wanashangaa.
Kushangaa.
Tusishangae, Tanzania ni kubwa. Si ndio nchi gani?
Yeah, ni kweli kabisa.
Tanzania ni kubwa sana. Hapa Arusha, unajua Arusha inafanana na Ulaya. Hata aliwahi kuja rais mmoja wa Marekani akasema hapa ni Geneva of Africa. Ni mahali ambapo hata mtu akiugua unampelekea maua hospitali na hakushangai.
Na anafarijika.
Mikoa mingine akwambia kwa nini hukuniletea bakuli la supu? Sasa kwa sababu tunalima maua, tuna mashamba hapa Arusha kama Meru Flowers, Beka Blooms na mengine, sitaki niyataje mengi. Lakini wale wakulima, wale wafanyakazi wa kwenye haya mashamba wanawajibika kupimwa afya, na ile ni requirement ya European Union kwamba wanakuambia hawezi kununua maua yanayocheka wakati wafanyakazi wanalia. Kwa hiyo ili kukidhi kile kigezo, na huyu mtaalamu aliye naye hapa Bwana Mwezi ndio mojawapo ya kazi zake.
Na hali ikoje huko Dr. Njau?
Tutaeleza. Hali sio mbaya, ni nzuri, ndio maana kilimo kinaendelea na maua tunauza sana. Ndege zinakuja hapa zinabeba maua zinapeleka Uholanzi. Na ndugu zetu wa TAHA ndio wadau wakubwa sana.
Wana jukumu kubwa.
Kubwa sana.
Mafanikio mengine, ndugu wasikilizaji na mtangazaji, ni mojawapo ya majukumu ya taasisi yetu na tumefanikiwa sana. Tulifanikiwa kudhibiti nzige. Unakumbuka mwanzo wa mwaka huu, miezi ile ya February na March, kulikuwa na janga kubwa sana la nzige, mlipuko wa nzige kwenye maeneo ya tena mkoa huu wa Arusha. Kwa hiyo taasisi yangu ya TPRI, taasisi yetu iliwajibika sana kudhibiti nzige kwenye wilaya za Mwanga kule Kilimanjaro, wilaya ya Siha pia Kilimanjaro. Lakini kwa hapa Arusha kulikuwa na janga kubwa la nzige kule Simanjiro, Longido, Ngorongoro na Monduli. Na tuliweza kuwadhibiti kwa maana ya kuangamiza kabisa, kuangamiza pamoja na masalio yake kabisa kabisa. Na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wangu wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda na naibu waziri Hussein Bashe kwa jinsi ambavyo walitupa ushirikiano mkubwa sana katika wizara. Na pia tulipata msaada mkubwa wa ndege zile za mashirika ambayo tumejiunga nayo. Kuna shirika la ndege wanaita Red Locust la ambalo makao yake makuu yako Zambia, lakini tuna shirika la au wanaita Desert Locust ambayo makao yake makuu yako Ethiopia. Na tuliweza kupata ndege zile tukafanya nazo kazi, tukaangamiza nzige. Wenzetu nchi ya jirani mpaka leo wanahangaika na nzige, lakini sisi kwa kweli tulikuwa, kwa lugha ile ya kijeshi wanasema tulikuwa ngangari kabisa
Mkadhibiti.
na hawaruki. Na tumeweka scouts, boy scouts kwenye yale maeneo ambayo kama kule Ngaruka, kuhakikisha wakiona tu dalili ya nzige wanatupigia simu. Kwa hiyo tuna maafisa wetu huko, tunashirikiana na maafisa wa kata na wengine kuhakikisha kwamba nzige, sababu nzige sio utani, wakiingia nzige nafikiri chakula chote kingeisha.
Ni kweli.
Taasisi yetu pia imekagua usafi na wa afya ya mazao ya mimea kwenye mashamba zaidi ya 47, hasa hayo yanayolima mazao hayo ambayo tunaita high value crop kama maua, maparachichi. Tumekagua na kuhakikisha kwamba yanakuwa safi na salama. Pia tumeweza kupima shehena za mazao mbalimbali yanayoingia zaidi ya 138. Mafanikio mengine, ndugu wasikilizaji, ni pamoja na utafiti. Tumeweza kufanya tafiti za kupima usugu wa kupe katika viuatilifu vile vya kuogesha mifugo. Ndio mifugo huwa inaogeshwa, na kule kwenye majosho huwa tunaweka viuatilifu tunaziita acaricide. Sasa hizi acaricide zikiendelea kuosha mifugo kwa muda mrefu, wakati fulani utakuta kupe wale wanajimold kisayansi, tunasema wana undergo genetic modification. Sasa lazima tuna study na kuhakikisha tunabadilisha ile formulation ya zile viuatilifu hivyo kuweza kuua kupe. Na hiyo ndio watu baadhi wanasema kiuatilifu hiki sijui ni fake. Hapana, ni vitu vya kawaida vya kibiolojia. Unakumbuka hata dawa za malaria zimekuwa zikibadilishwa. Zamani watu walikuwa wanakula chloroquine, baadaye ni kwa nini? Ni kwamba wadudu kawaida huwa wana tabia ya ku modify, si ndio?
Tunabadilika.
Wanabadilika. Kama hata wewe leo umebadilisha nywele zako inaonekana yule. Sasa ukimwona waweza kafikiri sio yule. Na wadudu wana hiyo tabia. Kwa hiyo wakati fulani ukiendelea kutumia ile sumu kwa muda mrefu, mwisho inakuwa kwao kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo lazima wakati fulani ubadilishe. Na hiyo tutazungumza pia. Hata katika kilimo bora kuna kitu wanaita agronomical practices. Sio vizuri kulima zao lile sehemu ile kila wakati. Mlipokuwa shuleni mlifundishwa ile wanaita rotational agriculture, sio? Kwa mfano umelima mahindi this time, ingetakiwa ile sehemu iache ulime zao lingine. Kwa mfano ukilima pale nyanya sasa, wale wadudu wakitazamia kwamba watakutana na mahindi, wanakuja kukuta kitu kingine, wanapotea njia. Lakini wakulima wetu pia hivyo vitu inabidi tuwaelimishe.
Alafu kwa hiyo tumefanya utafiti wa kuangalia usugu wa kupe kwenye majosho na imefanikiwa sana pia. Tafiti nyingine tulizofanya ni pamoja na kufanya utafiti wa namna ya kudhibiti visumbufu vya nyanya. Kuna ugonjwa mmoja mkubwa sana wa nyanya uliingia sehemu za Arusha, unaitwa kantangazi. Tuta absoluta. Sasa ule ukiingia kwenye shamba lako la nyanya unaweza kupoteza mpaka 80%. Sasa wataalamu wetu pale TPRI waliweza kutengeneza aina ya mtego tunaoita double door bucket. Sasa mle ndani ya ule mtego kinachofanyika ni nini? Unajua bana, tabia zingine kwenye science zinafurahisha sana. Kule kwenye ile ndoo tunaweka kiuatilifu, lakini na aina fulani ya pheromone. Pheromone ni kama marashi fulani anayotoa jike wa hao wadudu. Sasa mkiweka kule, madume yote anafikiri kule kuna jike, kwa hiyo anakimbilia kwenye ile ndoo. Sasa akishafika kule anakufa, kwa sasa kuna kiuatilifu. Alafu wale kina mama wanabaki wajane, hawezi zate. Kwa hiyo ile population ya ile wadudu inapungua au inakwisha. Kwa hiyo ni utafiti ulifanyika mzuri, na hiyo teknolojia tunajaribu kuieneza kwa bidii, hasa kwa wale wakulima wa nyanya. Tumewasaidia sana wakulima wa nyanya sehemu za wapi huko? Ngarananyuki. Ngarananyuki wanawajua wataalamu wetu vizuri sana na tumewasaidia. Mafanikio mengine ni pamoja na ukusanyaji wa mbegu za asili zile nilizosema kwenye gene bank yetu. Tunazo sampuli zaidi ya 6,010 za mimea mbalimbali, kwa maana ya mazao. Sasa haya mazao mbalimbali ya mipunga, mahindi asili hayo, maboga. Tuna aina nyingi sana za maboga, huwezi kuamini, na tunazo mbegu zake, mbegu za ulezi, mtama. Lakini pia katika hiyo kuna mazao ambayo huwezi kukausha ukaweka kwenye gene bank. Kwa hiyo tuna list ya wakulima, tunaandikisha wakulima wale wanalima mazao yale asili. Ukienda kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro, kuna zao moja wanaita Dioscorea. Kwa lugha ya kule ya asili wanaita nduu.
Ndio.
Wanaita viazi mawe, sijui wengine. Ukiweka mezani ikishapikwa inaonekana kama mawe, si ndio?
Kama mawe meusi.
Sasa ile huwezi kuhifadhi kwenye gene bank. Matokeo yake unaandikisha wale wakulima, unamwandikisha yule bibi. Wanalima wazee mara nyingi. Kwa hiyo unakuwa unaenda kumtembelea, kumvisit. Wanaita on farm gene bank. On farm gene bank.
Jimba.
Kwa hiyo ukitaka, kwa mfano dada kama wewe hapa, si unaitwa nani?
Rehema, Rehema, Rehema.
Sasa kama umri wa kina Rehema hawalimi hicho vitu. Sasa wakitaka kwenda kuona au kupanda, unaenda kwa yule bibi. Tumewaandikisha huko sehemu za Marangu, lakini Machame, Kibosho. Kwa hiyo tunakuwa tuna kama mna monitor, mnakuwa na ledger yake. Kwa hiyo hiyo tumefanya kwa baadhi ya mazao yale ambayo huwezi kuhifadhi kwenye gene bank. Pia tumefanikiwa katika kuhifadhi sasa ile bioanuwai niliwaambia kwamba tuna kituo kikubwa cha National Herbarium. Tunazo sampuli katika kipindi husika tumehifadhi zaidi ya sampuli 25,000 na taarifa zake. Yaani unapokuwa na ule mmea huweki tu mmea, lakini na taarifa zake. Baadhi ya mimea ni ya dawa, baadhi ya mimea labda ni asili lakini inaliwa, na mingine ya malisho.
Mkurugenzi, naomba nipokee simu alafu nitarejea kwako.
Asante.
Kwenye laini ya simu, hello.
Hello, habari za studio.
Salama kabisa, habari za asubuhi. Naomba upunguze sauti ya redio yako tafadhali.
Njema kabisa, njema kabisa kwangu Timotheo Gezo Murieti hapa.
Karibu sana kutoka Murieti huko kwa swali, maoni na ushauri pia kwa wageni wetu.
Asante, namshukuru sana mtaalamu wetu hapo, nimemsikiliza kwa hebu atatusaidiaje sisi kama walaji wakubwa wa haya mazao, kwa mfano nyanya?
Ndio.
Nimejaribu kushuhudia mkulima anatibu nyanya leo na kesho akaingiza sokoni. Sasa hii inakuwaje kwa afya zetu? Kwa tusaidia mtaalamu hapo. Alafu lingine inasemekana kilimo hiki hakitumii dawa. Kwa hiyo wasingejaribu kufanya utafiti mkubwa ikaeneza kilimo kwa kila mtu ili kuokoa afya za watu. Nadhani pia wao kama watafiti, ni lini basi watagundua dawa mbegu ambazo kwazo hazitumii sana madawa mengi. Kwa utakuta mmea unatibiwa kama mpaka unaingia sokoni umetiliwa makemikali mengi kweli, na mwisho wa siku anaenda kutumia. Hata hii kwa afya zetu sina hakika kama inakuwaje kwa baadaye. Atusaidie mtaalamu hapo, hii inakwendaje?
Asante sana anko, nikutakia asubuhi njema eh?
Ndio.
Mgeni wetu atakupa majibu sahihi. Karibu Dr. Njau, kama unaweza kumjibu ama unahitimisha.
Ya, sawa.
Karibu.
Sawa, kama tunataka tunaweza kujibu sasa hivi. Ya, kuhusu hilo la kwamba nafikiri mtangazaji muuliza swali mwananchi ametaka kujua kwamba anaenda sokoni anakuta nyanya zina na kweli zinakuwa na rangi kabisa ya viuatilifu. Yaani kama vile labda imepigwa blue copper jana kuta. Ni kweli, ndio maana tuko hapa kutoa elimu. Ki matumizi sahihi angetakiwa hivi, na tunaofundisha, ukinyunyuzia viuatilifu kwenye mazao yako, huwa vile viuatilifu pia vimeandikwa muda ambao vitakuwa vimepungua nguvu yake kwenye ile zao, kwa maana ya kutokuumiza afya ya binadamu. Inatakiwa kwamba akinyunyuzia leo asivune kabla ya siku 14. Asivune, asitake kula au asiwauzie watu. Lakini sasa pale ndugu mtangazaji, kinachomata ni uadilifu. Utakuta watu wetu wengi sio waadilifu.
Ni kweli.
Swala la integrity kwa Kiingereza wanasema. Ni kama hata kwenye baadhi ya vitu vingine kama mifugo, sisemei hivyo, lakini naonaga mtu anatibu ng'ombe leo, amemchoma sindano, lakini kesho anakamua maziwa anapeleka sokoni. Sasa na kwa sababu hatuishi na wale watu, utajuaje sasa? Ila unapoenda kuyanywa unaanza kushangaa, mara tumbo linajaa gesi, mara unaweza ukajisikia kama kuharisha kidogo, kumbe ni kwa sababu ile dawa bado yuko kule. Sasa na kwenye mazao inakuwa hivyo hivyo. Mtu kanyunyuzia nyanya zake sumu jana au siku mbili zilizopita, anazichuma, anaweka kwenye tenga, anawahi Kilombero. Na mimi labda kwa ushauri wangu tu ningewaambia wale wanunuzi, ukienda sokoni ukakuta mazao ya namna hiyo, nafikiri tukijitahidi tusiwe tunanunua ili kuwa discourage wale
Ingawa siku hizi wanayafuta, wana vitambaa hivi wanafuta, inang'aa
Unafuta.
wanaogesha.
sana.
Sasa labda tu kwa kutumia utundu wanasema, kwa mfano ukienda labda unanunua cabbage, ukikuta ile ambayo haijapekechwa hata kidogo, nzima inang'aa, hiyo ujue ndio hao hao wanaonyunyuzia sana viuatilifu. Lakini ungekuta ile iliyoliwa kidogo na wadudu, unajua huyu kidogo, sisemi iliwe sana, unajua hii ni rafiki, kwa sababu huyu mdudu alikula si hata hajafa.
Ina matobo matobo.
Lakini sasa unakuta inang'aa, haina tobo hata kidogo.
Salama.
Asante.
Lakini
Sawa, naamini basi msikilizaji atakuwa Timotheo Ugendo utakuwa umepata ufafanuzi wa kutosha.
Lakini pia aliuliza swala la mbegu kama amemuelewa vizuri.
Okay.
Mbegu.
Aliuliza kwamba ni kwa vipi taasisi yetu inashughulikia swala kupata mbegu nzuri. Ni kweli ni kwamba ndio maana tunahifadhi sasa hizi mbegu kwenye gene bank yetu, na kisayansi kabisa ni kwamba mbegu za mazao zina properties zake. Properties, sifa, tabia. Kuna tabia nzuri ambazo unaweza ukazipata kwenye mbegu za asili. Kwa mfano, baadhi ya mahindi haya ya kisasa utakuta yanapekechwa haraka sana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ile ganda lake, ile testa ni laini mno. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tunajitahidi kupata sasa baadhi ya sifa kwa kutumia genetic studies kuweza kupata labda sifa ya hiyo testa kutoka kwenye mbegu ya asili alafu ikaingizwa kwenye mbegu ya kisasa, ili ile mhindi utakapovunwa uwe mgumu kidogo na usiweze kupekechwa haraka sana. Hivyo hivyo na kwa baadhi ya magonjwa, ni kweli kuna baadhi ya mbegu ambazo hazishambuliwi sana. Kwa hiyo tunashirikiana na wataalamu wenzetu wa vituo vya utafiti kama vile vya TARI kuweza kufanya hivyo. Japokuwa ni swala linachukua muda kidogo. Utafiti hufanyi leo ukapata jibu kesho. Hapana. Linachukua muda kidogo, lakini huo ndio mwelekeo. Hata kwenye zao la mihogo sasa hivi tumefanikiwa sana kuona kwamba aina ya mbegu zinazooteshwa Tanzania sio zile zinashikwa sana magonjwa. Kama wakati fulani kulikuwa na tatizo kubwa sana la blight, wanaita cassava blight. Imepungua sana baada ya kufanya utafiti na kupata mbegu ambazo hazishambuliwi sana. Asante.
Sawa. Nilikuwa na swali kwa pale mwanzoni pale ulizungumzia masuala mazima ya mafunzo. Hayo mafunzo mkishawafanyia mafunzo yale, mwitikio unakuwaje kwa wale ambao wameingia katika tafiti za mafunzo?
Kwa wale ambao wanaingia kwenye mafunzo, kwa kweli tumepata matokeo chanya mazuri sana. Moja, kwa upande wa wakulima sasa, ndio hao ambao wakitoka pale wanaelewa hata kwamba nikinyunyuzia mazao yangu nisivune wakati gani. Lakini kwa upande wa wale wauzaji kuna kitu wanaita compliance. Compliance kwa sheria, kwa sababu swala hili linafanyika kwa kufuata sheria zilizopo, sheria na taratibu zilizopo. Tuna sheria ya afya ya mimea ambayo imeundwa sasa hivi na nitaielezea, ambayo inaenda kubadilisha taasisi yetu kwa mamlaka. Lakini kabla hapo kulikuwa na sheria ya Plant Protection ya mwaka 1997 ambayo pia inasisitizia namna ya kuanzia kuagiza, kupima ubora, kusimamia biashara ya viuatilifu, na wale wanaelewa kwanza wao wenyewe, kwa maana matumizi sahihi, kwamba duka langu liweje, liwe na ukubwa gani, lipangweje. Kwa mfano huwezi kuwa na duka la viuatilifu na mle mle tena unauza sukari, unauza si majani ya chai, unauza chumvi, unauza unga wa mahindi.
Unauza unga.
Sema unga inatisha. Sasa kwa sababu hiyo utakuta wale wanafuata huo utaratibu, wanaelewa kwamba kumbe nikiwa na duka la pembejeo hasa la viuatilifu. Ikumbuke kwamba viuatilifu ni sumu. Watu wamezoea kusema tu pesticide, pesticide, but pesticides are poisons. Kwa hiyo tusingetazamia. Kwa mfano huwa nasikitika sana ukuta mtu unakuta anauza sumu za panya. Wanauza. Unajua panya na binadamu kibiolojia tunafanana mno. Kwa hiyo ile sumu yake ni hatari. Hutakiwi uihandle ovyo ovyo hata siku moja.
Sawa, asante sana kaimu mkurugenzi mkuu TPRI Dr. Ephraim Fred Njau. Lakini nikirejea kwako na kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini mabadiliko ya tabia nchi yameathiri kiasi gani tafiti zenu ambazo mnaendelea kuzifanya, visumbufu hivyo na matumizi ambayo si sahihi ya viuatilifu? Karibu.
Kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ni kweli, na shukuru sana kwa swali lako zuri sana. Kunapotokea hii wanaita climate change, ndio hiyo mabadiliko ya tabia nchi. Mojawapo ya shida kubwa sana ambayo imejitokeza kwa upande wa visumbufu ni kwamba tunapata visumbufu vipya ambavyo sio tarajiwa, na hata vile vya zamani vinaongezeka. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo tu na wengi nafikiri watakubaliana nao. Miaka labda 10 iliyopita kwa mji kama wa Arusha au Kilimanjaro, nazungumzia hivyo kwa sababu redio yetu inasikika maeneo haya, ilikuwa ni mara chache sana ukute mbu kwa kiwango hiki ambacho tunakiona leo. Ulikuwa unakuta kwa mfano ukienda sehemu kama za Iliboru kule, kulikuwa na baridi sana. Upanda kule Sanawari ya juu kulikuwa na baridi sana. Kwa hiyo usiku ulikuwa unaweza ukalala bila neti. Unaona? Lakini baada ya mabadiliko ya tabia nchi unashangaa temperatures zinaongezeka, na unashangaa Arusha sasa hivi mbu nao wapo. Tukawa tumezoea tukienda mikoa ya pwani kule Dar es Salaam, si Kibaha, Tanga, ndio unakutana na mbu wengi na wana malaria kwa sababu ya hali ya joto.
Maeneo ya joto kule.
Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi hata kwenye Kilimo sasa, kwa mfano sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la magugu karoti.
Mm.
Karoti,
Parthenium hysterophorus. Ilikuwa haya magugu hayapo, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na pia tunaita hii globalization, utandawazi, watu wanahama, yani utashangaa mazao yanatolewa.
tandawazi.
Kwa mfano hilo gugu asili yake ni Southern America, lakini utakuta vyakula vinaletwa vya msaada.
Mm.
Kwa mfano hilo gugu linasemekana lilitokea Ethiopia, kwa sababu bahati mbaya Ethiopia huwa wanakumbwa na njaa mara kwa mara.
Mm.
Kwa hiyo utakuta kupitia mikataba ya kimataifa wanalazimika kupewa misaada ya chakula. Sasa inapoletwa, mara nyingi inapoletwa vitu kama vile vya msaada, utakuta zile kanuni ni kama hazifuatwi sana. Kama hapa tunasema tuna kanuni ya kukagua mizigo kuhakikisha mazao haleti magonjwa mapya. Lakini inapokuwa ni swala la emergency kama njaa, itakuja tu meli pale inatua, watu wanasema watu wanakufa njaa, chukua malori, pakia, chakula kinapelekwa. Sasa kule kwenda kugawa kile chakula, labda ni mahindi ya msaada yameletwa au mchele wa msaada, unakuta mle ndani kuna hivyo mbegu vya kitu kipya all of a sudden, na wanakuambia ogopa sana mdudu au magugu yakipata eneo jipya ambalo sio la asili, yanakuwa kwa sababu pale hakuna maadui wapinzani.
Mm.
Kwa hiyo utakuta inaenda haraka sana. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ni pamoja pia na ongezeko kubwa la mvua. Kwa mfano wanakuambia wakati wa mvua ya El Nino ile ya mwaka 97, maeneo, mimi nimefanya utafiti sana maeneo ya huko kaskazini. Mimi ni mtafiti kwa profession. Huyu kurugenzi ni mbadala. Kwa hiyo sasa wakati nafanya utafiti kule Lake Manyara, niligundua kwamba ile vegetation, uoto ule ulibadilika baada ya ile mvua ya El Nino, kwa sababu mvua zilikuwa nyingi, zinaenda zinafukua, zina unveil hata mbegu zingine ambazo zilikaa dormant miaka mingi. Kwa hiyo matokeo yake unashangaa sasa, naanza kushangaa kuona majani mapya haya yametoka wapi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo it's true, mabadiliko ya tabia nchi yanatuletea changamoto kubwa sana, sio kwenye kilimo tu, na kwenye mazingira, hata kwenye afya za binadamu.
Mm.
Leo tunalia magonjwa mengi, si mnaona ndugu wananchi, magonjwa mengi yalikuwa, wewe unaweza kujiuliza leo yalikuwa wapi?
Mm. Mm.
Kwa mfano zamani tulizoea mafua ya kawaida, si ndio?
Mm.
Leo hii tuna mafua tofauti kabisa, tofauti kabisa. Ilikuwa ikianza baridi kidogo watu wanashika mafua na nini, yanaisha.
Mm.
Lakini leo siku hizi nakwambia mafua yamekuwa ndio yanatisha kuliko simba.
Mm. Mabadiliko.
Asante.
Sawa msikilizaji, lakini hujachelewa bado eh? Unaweza kupiga simu yako kupitia 0737009697 pamoja na 0755 57 77 87, lakini nambari ya ujumbe mfupi ni 0737009696. Elekeza swali lako hapo, au kama una ushauri wowote, maoni, karibu kupitia nambari hizo.
Naam, Dokta, tumesikia mafanikio hapo kwa mapana yake. Sasa kwenye matumizi sahihi na salama viuatilifu kwa maendeleo endelevu ya kilimo hapa nchini Tanzania, ningetamani pia kusikia hapo, kwa sababu namna gani basi mnaendelea kudhibiti hivi viuatilifu, kwa sababu mara kadhaa tumeona pia mmekuwa mkifanya ziara za hapa na pale, na mwisho wa siku mnawabaini bado kuna ambao wanafanya biashara hii, lakini viuatilifu sio vile ambavyo vinahitajika na vinaleta athari. Labda tumpe nafasi sasa Rafael Mwezi, afisa wa TPRI kutoka ofisi ya msajili, atupitishe basi hapo, atuambie kwamba hapa tunafanyaje, tunaendaje, pamoja na mafanikio mazuri kabisa ambayo hapa ameyaeleza kwa uzuri sana. Dokta hapo tumemsikia kwa mapana yake. Karibu sana afisa.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ya mbali na mafanikio ambayo ndugu mkurugenzi mkuu wa TPRI amesema, nyanja ambayo pia tuna mafanikio makubwa ni swala zima la udhibiti wa viuatilifu hapa nchini.
Ndio.
Ofisi ya msajili wa viuatilifu ambayo iko chini ya taasisi ya TPRI ambayo inahusika na moja kwa moja kutoa vibali vya kufanya biashara viuatilifu. Lakini pia
Afisa, tukuombe kidogo, kuna msikilizaji hapa tumsikilize.
Kuna simu eh? Sawa, ni cheki na huyu. Halo. Katika laini ya simu, habari za asubuhi.
Hello? Salama.
Tunazungumza nani kutoka wapi?
Naongea na John kutoka Njoro.
Karibu sana kama una swali lolote kwa wageni hapa studio.
Oh, sijasikiliza swali.
Sawa, tabidi turejee tena, si ndio Dewe? Tuweze
Hapa tuko na wageni ambao tuko nao na tunazungumza zaidi hapa matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa maendeleo endelevu ya kilimo hapa nchini Tanzania. Na ulimsikia mwanzo kabisa kama mkurugenzi mkuu wa TPRI Dr. Ephraim Fred Njau ametupa historia, lakini pia majukumu yake na mafanikio tumesikia hapo kwa mapana kabisa. Sasa hivi hapa ambaye unamsikiliza msikilizaji ni Rafael Mwezi, huyu afisa wa TPRI kutoka ofisi ya msajili, na tunajikita sasa kwenye matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa maendeleo endelevu ya kilimo hapa nchini Tanzania. Tuendelee afisa.
asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema pale mwanzoni, majukumu pia katika ofisi ya msajili ni kusajili wauzaji wa viuatilifu na kutoa vibali au leseni za kufanya hizi biashara. Na mbali na mkurugenzi alivyosema pale awali, kabla ya kuanza hizi biashara watu wanapata mafunzo. Wanapata mafunzo jinsi ya kufanya hizi biashara, lakini wengine wanakosa uzalendo au integrity, wanafanya biashara hizi kinyume na utaratibu na sheria zetu za nchi, ambako wengine ambao sio waungwana wanafanya viuatilifu ambavyo ni feki, vingine vinaitwa counterfeit na vingine vinakuwa substandard. Nikisema feki ni vile ambavyo havina uhalisia, ambavyo hapa Tanzania hatujavisajili. Lakini kuna vingine ambavyo wanajaribu kuiga viuatilifu vya wenzao ambavyo vimesajiliwa, lakini wao wanavibadilisha aidha nembo ya nje au wanabadilisha content mle ndani, lakini wanadanganya. Lakini kuna vingine ambavyo vinaingizwa nchini kwa kuwa na kiwango ambacho sicho kile kinachohitajika kwenye matumizi sahihi. Kwa mfano kwenye mwaka jana, tuchukue mfano mwaka 2018 mpaka 19, jumla ya consignment hizoingia nchini zilikuwa 13 ambazo zilikuwa chini ya kiwango. Hizi zote zilirudishwa kwenye nchi ambazo zilikotoka, hazikuingia hapa nchini, ambazo zingekuja huku kwetu matumizi yasingekuwa salama. Kwa hiyo mamlaka imeweza kucontrol hilo. Lakini pia kwa mwaka 2019-20 consignment zikazidi kupungua zaidi 7. Kwa mwaka huu mpaka sasa hivi tunazo 3. Kwa hiyo unaona watu compliance au udhibiti wa viuatilifu ambavyo viko chini ya kiwango vimezidi kupungua. Na pia kwa hao watu ambao wanafanya viuatilifu feki, tunashirikiana pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kutekeleza, ikiwemo kuwakamata na kuwafungulia mashtaka, wengine kuwapeleka mahakamani, ambako mpaka sasa hivi tuna jumla ya kesi 55 ya watu ambao wanafanya hizi biashara za viuatilifu kinyume na sheria, wamechukuliwa hatua na kesi ziko hatua mbalimbali mahakamani na sehemu zingine. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo kama mamlaka tunajaribu kudhibiti viuatilifu feki ambavyo vinaweza vikawa havileti tija kwa wakulima au havitakuwa na matumizi sahihi. Lakini huwa tunapima ubora hivi viuatilifu kama alivyosema mkurugenzi mkuu. Ukisema kitu feki au lazima maabara pia tujiridhishe. Vitu vingine vinakuwa technical sana, huwezi kuangalia kwa macho. Kwa hiyo moja kati ya mafanikio ya hizi maabara ambazo zimepata accreditation, tunapima hivi viwango na kuangalia quality ni ile ile au tofauti ambayo mtumiaji akitumia anaweza akapata matokeo chanya. Kwa hiyo jukumu pia la kufanya ukaguzi, tumefanya kaguzi nyingi nchini maeneo mbalimbali, kadi taarifa ambazo tunazipata kutoka vyombo vingine kuhakikisha kwamba mipaka yote viuatilifu havipiti, ambavyo vile watu ambao hawafuati taratibu hawapitishi viuatilifu visivyokuwa salama kwa ajili ya matumizi ya Watanzania wetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana na tuna mafanikio makubwa sana katika hii nyanja. Lakini pia tunatoa namba ya bure kwa ajili ya Kwa ajili ya changamoto kama hizi zikijitokeza hata maeneo ambayo sisi hatupo, Mtanzania anaweza akapiga namba ya bure katika mamlaka yetu akiona kuna kiuatilifu ambacho hakijasajiliwa na mamlaka yetu au kiuatilifu feki, anapiga namba ya bure. Sisi tunafika eneo la tukio haraka sana na kuchukua hatua, ambayo namba hiyo ni 08 00 11 00 31. Hii namba ya bure, narudia tena 08 00 11 00 31. Kwa hiyo ndugu msikilizaji unayesikiliza katika chombo hiki, unaweza ukapiga hii namba na ukatoa taarifa zozote zile, na hizo taarifa tutahifadhi sisi na kuweza kuzifanyia kazi. Lakini pia huduma zetu nyingi, huna sababu ya kuja ofisini kwetu uweze kupata huduma zetu. Huduma nyingi tumezirahisisha, ziko pia kwenye mfumo. Kuna mfumo unaitwa Artemis. Huu mfumo ambao shughuli zote za usajili wa viuatilifu tunaratibu kwa kutumia njia ya mfumo wa hewani au online system. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya mafanikio na huduma ambazo pia mamlaka tunazitoa. Kwa kifupi ndugu mtangazaji, naomba niishie hapo.
Asante Mwezi kwa maelezo, lakini ningetamani pia kusikia mnaendelea kufanya nini kwa kushirikiana na vyombo hivyo vingine vya usalama kuendelea kudhibiti. Maana mara kadhaa mmekuwa mkifanya hizo operation, lakini bado watu wanaendelea, bado kuna mbinu wanazozitumia kuendelea na hii biashara ambayo ni haramu, na mwisho wa siku mkulima anakuja anapata hasara. Na sijui mnaendelea kufanya nini kwenye hili kuona kwamba basi hivi vinakoma kabisa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jambo kubwa ambalo zaidi tunatoa ni elimu.
Ndio.
Kama sasa hivi tuko kwenye hiki chombo cha Watanzania wote, tunajaribu kutoa elimu na pia kuliongelea hili swala kwamba sio la sisi TPRI peke yetu, ni swala la Tanzania nzima. Kila Mtanzania ana jukumu la kuhakikisha kwamba viuatilifu vinavyokuwa hapa nchini vinakuwa salama. Kwa hiyo Watanzania wote, sio jukumu letu sisi peke yetu, ni jukumu la wote. Lakini pia tunatoa mafunzo na matangazo mengi kwenye vyombo vya habari, na tunaenda physically au kwa wakulima na vyombo vingine kama jeshi la polisi, tunafanya hizo training ili kuweza kuwapa uelewa jinsi gani ya kuweza kupambana na hivi.
Na.
Kwa hiyo ni swala la mtambuka la watu wote kwa pamoja. La pia sasa hivi tunaanzisha clubs kwa shule za sekondari, shule za msingi, watu wawe na utambuka kutoka kiwa awali kwamba hivi vitu ni sumu na ni hatari, na ni lazima tutumie nguvu zote kwa pamoja kuweza kudhibiti. Isiwe jukumu la sisi tu peke yetu, kwa sababu Watanzania ni wengi na sisi tuko wachache, lakini tukishirikiana pamoja tunakuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Ndio.
Labda kwa kuongezea hilo ni kwamba pia tuna kitu tunachokiita surveillance. Kiswahili chake sijui ni nini, kwamba tunafanya ukaguzi baada ya hata vile viuatilifu kuanza kutumika, kwa maana kwamba from time to time sisi tunapita kwenye maduka, na ndio unaona kwenye mara nyingi kwenye vyombo vya habari vya wenzetu pia TV, TBC, kwamba tunapita kuangalia, wanaita ile random check, wanaita ukaguzi wa kushtukiza kama wa mheshimiwa yule mzee mkubwa, kwamba sasa wewe si unafanya biashara, hujui siku wala saa, kama ile kwenye Biblia, siku wala saa tutakuja. Kwa hiyo tunaweza tukafika kwenye duka lako tukafanya kitu tunaita random sampling, tunachukua tunapeleka kwenye maabara zetu kwenda kupima, je, hivi viuatilifu vyako ulivyoweka hapa ndio hivyo kweli? Kwa sababu tunazo records zao wote wanaouza. Tuna huo mfumo amekwambia mtaalamu mwenzangu hapa wa Artemis, tumerejista wauzaji wote, maduka yako wapi, mpaka tunazo GPS number. Nikitoka hapa nikienda kule Nyamagana Mwanza, najua duka la mzee Masawe Agrovet liko wapi. Kwa hiyo nafika pale nachukua. Kwa hiyo tunaita post surveillance. Kwa hiyo hiyo nayo ni njia nzuri ya kudhibiti, na nitamwomba mtaalamu aeleze hapa katika umahiri huo wa kupima kwenye hizi maabara zetu sasa hivi Kwenye hizi maabara zetu kwamba tumeleta mashine mpya za kisasa zaidi ambazo detection level yake ni ya hali ya juu. Tunaposema detection level ina maana kwamba hata kama ile kitu kiko kwenye kiwango kidogo sana, lakini mashine itaona. Kwa hiyo ningeomba mtaalamu Rafael Mwezi, hebu eleza mashine mpya ambazo sasa tumezileta kwenye taasisi yetu ambazo zinaweza zikapima viwango wa ubora kwa hali ya juu kabisa.
Kabla ya hapo dokta, tupokee simu.
Sawa, lakini kabla hajaendelea mbele kuna simu hapa. Katika laini hii hapa, halo.
Dada, habari.
Ni nzuri sana, habari ya asubuhi.
Dada, habari za studio ni nzuri, zapo studio 92.1 Njiro Arusha, redio ya jamii.
Hapa ni njema kabisa. Karibu sana, unaitwa nani, unapatikana wapi?
Dadangu hapo nazungumza na Hashimu Muzazungova kutoka mji mdogo wa Mererani, pande za Ndia mtu dada maeneo Kidai mtaa Kisimani.
Karibu sana kwa swali.
Asante dada, naomba nimuulize swali kwamba amezungumzia hapo akasema kwamba mfano kama nyanya unapoipiga dawa shambani inatakiwa ukae ndani ya siku 10 ndio ipime. Swali langu ni kwamba sasa binadamu ameumbiwa tamaa. Leo hii alikuwa anauza kreti ya nyanya shilingi 20,000. Akajitokeza tajiri akamwambia, mimi nataka uzipime kwa siku ya leo kabla haijafika ile siku 10 nitakulipa kreti 100,000 moja. Je, udhibiti usahihi wao ni upi wanaofuatilizia kana kwamba mpaka inapofika pale sokoni mlaji asifurike na zile kemikali ambazo zilizomo katika zile nyanya? Swali langu la pili ni kwamba
Sawa, ndo hilo tu. Ndio.
ni kweli wakulima wengi wanaingia hasara nyingi mbalimbali kwa kutokana kwa kuuzia madawa ambayo hayana ubora, viuatilifu ambavyo si sahihi. Sasa ni elimu ipi ambayo wameitoa katika jamii ili kana kwamba mkulima ambapo anapouziwa zile viuatilifu ambavyo sio sahihi atajua kipi hiki ni kizuri na hiki sio kizuri. Kwa maana ukichunguza ni kweli wakulima wengi asivyo wanaingia hasara kubwa sana. Unapika na anapiga madawa shambani, vidudu havifi, unakuta muda mfupi vile vidudu vinamaliza mazao yote. Sasa ushirikiano wao ni upi katika jamii kuhakikisha kana kwamba kuwapa wananchi elimu ili watambue hiki ni kiuatilifu sahihi na hiki sio sahihi?
Sasa nashukuru sana kutoka Mererani kwa utapatiwa majibu.
Asante sana, natakieni kazi njema.
Shukran sana. Maswali mawili yameulizwa hapo.
Sawa, ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji uliuliza maswali. Lile la kwanza kama ulivyosema, wakulima wameingiwa tamaa au binadamu wa sasa. Sasa lile ndio tumezungumza swala la uadilifu au integrity.
Ndio.
Sasa mtaalamu ambaye yuko kwenye kituo kuweza kujua sasa kule Mererani mkulima X ameshaingia ubia na mnunuzi fulani na wanauziana nyanya zilizopigwa jana, ni swala gumu kidogo. Pale kinachotakiwa ni elimu, kama sisi tulivyoelimisha, na kama kweli wewe una hofu ya Mungu huwezi kumuuzia mtu. Yaani jana ulipiga sumu, leo akatokea tajiri akasema, hizi nyanya nimezipenda, hivi crate moja ulikuwa unauzaje? 10,000. Bana, mimi nitakupa 20,000 nizivune haraka niziwaishe Kilombero. Sasa pale kidogo ni ngumu, japokuwa kwa siku za mbeleni tunataka tununue kitu anaita rapid kit, ambayo unaweza ukapima vipimo vya masalia pale pale sokoni. Hiyo ndio mwelekeo tunataka kwenda huko, wanaita rapid kit.
Tasaidia.
Maana huwezi kubeba maabara sasa nzima ile upeleke sokoni, lakini tutakuja na vyombo ambavyo vitakuwa virahisi tu kama simu ya mkononi hivi, unaweka pale unaweza ukapima.
Uipeleke sokoni.
Huo ndio mwelekeo.
Sawa sawa.
Kuhusu hiyo ya viuatilifu kutaka kujua kwamba kipi sasa ni sahihi na sio, tumeanza mchakato na tulishaanza na watu wa mashirika ya TTCL, ya Posta na TTCL. TTCL, nafikiri TTCL na Posta ni tofauti. Tunaweka kitu tunaita T hakiki. Hiyo T hakiki ni lebo kama unavyoona lebo kwenye chupa za maji ukienda supermarket.
Unaonaga kuna kitu kama barcode lebo.
Na lebo.
Sasa ile tunaingia mkataba na hao wasambazaji wakubwa wa viuatilifu. Wanapotengeneza vile viuatilifu vyao vitakuwa na lebo kama hiyo, ambayo sasa utatumia hii simu yako. Ukiwa na simu janja, simu janja huwa zina kitu kinaitwa barcode reader. Sijui kama mmewahi kutumia. Mimi huwa napenda kutumia, nilisoma huko nje. Ukitaka kujua hii bidhaa kama ni ya ukweli, ukiwa na ile barcode reader unaweka pale, ukiswitch unakuwa kama unaipiga picha, inaingia kwenye simu yako, afu inaenda ina sweep kuonyesha kwamba kwa mfano ni maji ya Kilimanjaro, ina kodi namba yake, itakwambia kama haya maji ni ya Kilimanjaro kweli au sio. Sasa huko ndio tunakotaka kwenda ili kwa sababu swali alouliza ni la msingi sana. Mimi ni mkulima wa kawaida, sawa, niko zangu Tengeru,
Ndio.
naenda dukani kununua sumu ya kunyunyizia kwenye nyanya aina fulani, labda chlorpyrifos. Je, nitajuaje kwamba ndio hiyo? Kwa hiyo sasa kwenye zile chupa tutaweka hiyo alama ambayo sasa yule mtu akiwa na simu yake janja, hata sio lazima uwe nayo wewe, unaweza kumuomba hata mpita njia pale bwana anayo.
Alama.
Hivi vitu unajua watu wana simu lakini hawajui matumizi mazuri ya simu.
Ni kweli.
Simu hizi za mkononi zina mambo mengi mazuri, lakini tunaishia kusoma udaku, mambo ya mtaani mengi, kuangalia si nani kimbwa chake kimepotea, hivyo ndio inakuwa ndio issue. Lakini ile simu ya mkononi inaweza ikakurahisishia kufanya vitu kama hivyo, kwamba kukiwa na ile barcode reader, na sisi baadaye tunaenda kuambia hizo kampuni zitaweka, tunaita T-Hakiki. Tumeingia ubia na TTCL, tumeshaanza pilot study, tumefanya na kampuni kama 5 kwa kuanzia kwenye baadhi tu ya viuatilifu. Tunaangalia kiasi gani tunaenda kufanikiwa, na ndio maana taasisi yetu ni ya utafiti, tunapenda kufanya sana tafiti. Tukiona inafanikiwa vizuri sasa tuta upscale, tutaweka kwa wingi wake viuatilifu vyote. Kwa hiyo mimi mwananchi wa kawaida naenda pale dukani, kwenye duka la pembejeo, nataka kununua kiuatilifu na simu yangu janja naweka pale, najua hiki kweli ndio chenyewe na hiki. Ila kwa ujumla kwenye masuala yote yanayohusu vitu vinavyoitwa dawa, ziwe za binadamu, ziwe za mifugo, ziwe za mazao, kuna changamoto kubwa sana dunia nzima.
Mimea.
Yaani kwa mfano wewe unahakikishaje kwamba unapoenda kununua hata dawa fulani ya ugonjwa ndio exactly ndio hiyo? Mara nyingine inategemea uadilifu wa yule muuzaji. Sitaki kutaja hapa kwa sababu mamlaka yangu haihusiki na mambo hayo, lakini hizo changamoto zipo. Kwa hiyo swala hili la kuwa na vitu ambavyo vinafanana fanana, hata ya maji tutoa kunywa ambayo ni bottled, kuna mengine ni halisia, mengine mtu kachukua zile lebo za hiyo kampuni X akaweka, wewe unayaona unakunywa, unasema, haya ndio yenyewe bana, kumbe unakuja kukuta wamefanya huko mtaani. Sasa hivyo vitu ndio maana tunasema tunashirikiana na vyombo vya dola pia, na ni jukumu la kila Mtanzania. Watu wengine utashangaa naishi mtaani na hapo mtaani kuna mtu ana kiwanda nyuma ya nyumba, wala haripoti. Na naona watu wanaingia wanafanya mambo fulani kule, baadaye wanatoka na maboksi. Ungetakiwa ukiwa raia mwema na mzalendo, saa nyingine kudodosa vitu kama hivi na kuvifikisha kwenye mamlaka husika, kwamba bana, hapa mtaani kwetu mimi nahisi kuna mtu atengeneza viuatilifu ambavyo sio. Sisi wenyewe huwa tunajitahidi sana, tumewahi kushika watu. Tumewahi kushika watu kule Temeke. Mtu mmoja alikuwa anajaza aina fulani ya udongo kama kaolin, alafu anasema hii ni viuatilifu, na anaweka kwenye mifuko ya viuatilifu. Na tulimkamata na tulimfikisha mahakamani, na fikiri alifungwa, yule alifungwa. Tulikuwa hatuwezi kumvumilia kwa sababu alizidi kwamba kitu anachouza wala hata sio kiuatilifu. Yaani anauzia watu
Udongo.
Sawa, asante Dr. Njau. Huyu anasema je, hawa ndege wanashambulia mpunga TANAPA wanazuia, tunafanyaje? Complain kutoka Mianzini.
Lakini pia anasema huyu ni Toli Maneno kutoka Bwawani, tuko pamoja hadi tamati, asante sana. Na huyu pia anasema hongereni pia kwa kipindi, tunashukuru na muda unakimbia kweli kweli. Labda nikirejea kwenu, ingawa tulikuacha Rafael pale. Matumizi ambayo sio sahihi ya viuatilifu yanaathiri kiasi gani uchumi hususan katika kilimo endelevu hapa nchini? Karibu Rafael.
Asante sana ndugu mtangazaji. Matumizi yasiyo sahihi ni changamoto sio tu Tanzania, ni dunia nzima, lakini kila nchi inapambana kadri kulingana na resources na wataalamu waliokuwa nao. Ukichukulia hususani katika nyanja ya uzalishaji, inaathiri pakubwa sana, inaathiri pakubwa sana hasa hasa kwenye tija ya mazao ambayo watu wanazalisha, lakini pia athari za kiafya za watumiaji wenyewe. Watu wanapata madhara, hizi ni sumu. Kwa hiyo usipotumia katika matumizi sahihi unaweza ukapata madhara, na madhara yako ya aina mbili kitaalamu. Kuna madhara ya muda mfupi na madhara ya muda mrefu kiafya. Madhara ya muda mfupi tunasema ni acute effects, ambazo mtu akipata madhara anaweza akapata dalili kama vile kuwashwa kwa ngozi, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, na pia hata kichefuchefu, kutapika na hata kupoteza maisha. Lakini pia madhara ya muda mrefu ambayo yanatokana na kutokuwa na matumizi sahihi ya viuatilifu kiafya, anaweza akapata madhara kama vile kansa, anaweza akapata madhara kwenye mfumo wa kinga, tunasema immunotoxicity kitaalamu, lakini pia madhara ya mfumo wa uzazi, effects on reproductive system, lakini pia mtu anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo hizi ni sumu. Wengi wamezoea kuita dawa, lakini zinaitwa sumu. Kwa hiyo usipotumia katika matumizi yaliyokuwa sahihi kilimo, unaweza ukapata, usipate tija ya mazao, lakini pia kiafya unaweza ukapata madhara kama nilivyosema ya aina mbili. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunatoa elimu ili watu wasipate haya madhara na pia kudhibiti ubora na kuhakikisha watu wanatumia viuatilifu sahihi na salama.
Naam. Pia tuje sasa kwenye hizi maabara kidogo upite hapo kulingana pia na muda wetu ambao unakimbia kweli kweli.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tuna maabara kuu nne kwenye taasisi yetu ya TPRI. Tuna maabara ya formulation ambayo kazi yake ni kuangalia quality ya viuatilifu kabla havijaingia hapa nchini, ambako tuna mashine kama vile gas chromatography, kifupi zinaitwa GC, lakini pia kuna mashine inaitwa high performance liquid chromatography, kifupi kinaitwa HPLC. Hizi ni mashine ambazo ziko kwenye hizi maabara, kazi yake ni kuhakikisha viuatilifu vinavyoingia hapa nchini vina ubora au kwenye quality ambayo ile inayohitajika. Lakini pia tuna maabara ya residues au masalia ya sumu, ambako tuna mashine za kisasa kabisa. Kuna mashine inaitwa gas chromatography mass spectrophotometer, kwa kifupi inaitwa GCMS. Lakini kuna mashine nyingine inaitwa microwave plasma atomic emission spectrophotometer MPAS. Hizi ni mashine za kisasa zaidi ambazo kwa Tanzania hapa zinahesabika, lakini sisi kwenye taasisi yetu tunazo, ambao kazi yake kubwa ni kuangalia masalia ya viuatilifu katika mazao yetu na sampuli mbalimbali. Kwa hiyo napenda kutumia pia fursa hii watu waje kutembelea wazione, lakini pia waje kujifunza zaidi katika taasisi yetu.
Sawa.
Lakini pia tuna maabara ya
Kabla ya kuendelea tupate msikilizaji hapa kidogo.
Katika laini, halo.
Dada, habari.
Nzuri sana, habari za asubuhi.
Samahani dada Hashimu, nimerudi tena.
Karibu.
Asante. Nilikuwa naomba nishauri tu kidogo kwa mtaalamu hapo kwamba naomba kama itawezekana afanye ukaguzi wa kushtukiza huwa mara kwa mara katika maduka ambayo yanayouzwa pembejeo na viuatilifu kama hivyo, hasa hususa kama upande wa kule maeneo ya vijijini, elimu kama hii haiwafikii, ili na maana kwamba kwenda kuangalia viuatilifu kama hivyo, kwa sababu ina maana kwamba ili si maana hususa kama kule vijijini wakulima wengi wanaingia hasara ambazo hazina msingi kabisa. Dukani unakuta hata kama atakuta kuna zile nzuri, unakuta anatolea ile fake, si hadiri na elimu hana. Sasa ningeomba kama ikimpendeza zaidi, wasizidi tu kutembelea tu maeneo kama humu vijijini, elimu kama kule vijijini kule haifiki.
Kwa hiyo naomba ikinipendeza zaidi elimu itolewe hasa kule vijijini. Kwa mfano, ukipiga mahesabu kama juzi pale Dar es Salaam kuna yule mtu ambaye aliyekamatwa akijitangaza yeye ni afisa wa TRA, lakini kumbe sivyo. Je, kuna watu wa namna hiyo wengi wanaojiita ni wataalamu wa kuuza viuatilifu, lakini si wataalamu kikweli kweli. Kwa mimi ningeomba kama ikitafaa elimu hizi kutolewa hasa kule vijijini, ili wakulima wetu wasiingie hasara, hasa kama ikiwa ni wakulima.
Sawa. Kuna jingine?
Ni hilo tu labda mimi nimeomba tu niongezee katika hili.
Sawa, nakushukuru sana.
Haya.
Katoa maoni yake hayo na ushauri.
Tumeyapokea, tumeyachukua.
Asante sana, ushauri wako tunauchukua na mwelekeo kweli ni tunatamani sana tufike kwenye vijiji mbalimbali, na hilo jukumu tunalo, na tumeanza kufanya mawasiliano na baadhi ya wilaya, na hasa kwenye kufundisha maafisa ugani, kwa sababu maafisa ugani wale ndio wanaishi na wale wanasema users at a grassroots, ndio wanakaa na wanavijiji. Kwa hiyo wale ndio tutahangaika nao sana wale maafisa ugani. Na sasa hivi kupitia Wizara ya Kilimo maafisa ugani wamepewa kitu kama logbook, na baadaye tunaenda kuwanunulia pia vifaa vya usafiri ili waweze kuwafikia wakulima. Na kwenye ile logbook yake kila siku lazima ajaze kwamba ametembelea wakulima wangapi, mashamba mangapi, ametoa elimu gani, ikiwepo elimu ya viuatilifu of course, lakini na kwenye pembejeo zingine zote, mbolea, utunzaji wa mazao kwa ujumla, kuangalia afya za mimea, magonjwa. Kwa hiyo wazo lake ni zuri sana, na Wizara ya Kilimo pia ina mwelekeo huo huo, na baadaye nafikiri tutaiomba serikali, sisi ni serikali, lakini tuajiri maafisa ugani wengi, kwa sababu wale ndio wanaishi na wakulima, na wataweza wakawapa hiyo elimu na wakapokea pia zile changamoto na kuziwasilisha kwenye mamlaka husika. Asante.
Sawa, asante Dr. Njau, ngoja nipokee huyo hapa alafu tarejea kwenu kwenye line ya simu. Hello.
Halo, habari za asubuhi.
Salama kabisa, unaitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
Naitwa Ikada Juma kutoka Daraja Mbili.
Karibu sana kutoka Daraja Mbili kwa swali, maoni na ushauri pia.
Asante sana. Mimi nilikuwa nauliza hawa wataalamu wetu kuhusu haya magugu karoti yameenea sana hapa Tanzania. Je, hawa wataalamu wetu watasaidia vipi haya magugu karoti yaishe?
Hello. Maswali yako yamekamilika?
Ndio swali langu, ndio swali langu hilo,
Naam.
ndio swali langu.
Asante sana, nikushukuru, nikutakia asubuhi njema.
Amina.
Haya, asante wataalamu, mtasaidia vipi magugu karoti kuweza kuisha kabisa? Sasa hivi yamekuwa mengi baadhi ya maeneo. Karibu.
Asante. Asante mwananchi muuliza swali. Ni kweli tatizo la magugu karoti, kwa maana ya ikiwa kama ni mojawapo ya kisumbufu, imekuwa ni kweli yamekuwa mengi. Taasisi yetu kwa sasa hivi imefanya jitihada kubwa ya kuangamiza. Kwanza, studies zimefanyika kupata kiuatilifu halisia ambacho kikinyunyuziwa kitaweza kikaua aina hii ya kisumbufu, ya maana ya hilo gugu carrot. Lakini pia tumeanza mradi kushirikiana na wenzetu wa Kenya. Tunafuga wadudu marafiki. Tunaye mdudu rafiki ambaye tumeshaanza kumfuga ambaye anakula gugu karoti tu. Kwa hiyo kwenye taasisi yetu hiyo tumeshaanza kufanya, na katika release ya kwanza, maana ukishawafuga wale ni aina fulani ya beetles. Sitaki kutaja majina ya kisayansi kwa sababu kile wananchi wengi ni wa kawaida. Wanadili na hilo gugu karoti tu, wanakula hilo. Kwa hiyo tumeanza tunafuga kwenye taasisi yetu na mradi unaendelea vizuri. Tumewahi kuwarelease wachache sehemu zile za karibu na Simanjiro, na Tulipoenda kutembelea tulikuta wamefanya kazi nzuri ya kuchakata. Lakini labda kwa wananchi sasa, kwa sababu mzigo huo wa gugu karoti ni mkubwa, ni kwamba tungewashauri unapoona magugu karoti yale shambani kwako, uhakikishe unayang'oa kabla hajaweka mbegu. Yaani ni kwamba lile gugu karoti lina gene bank kubwa sana ya mbegu. Yaani ukiona ule mmea mmoja unakuwa na mbegu zaidi ya 25,000. Sasa namna rahisi ya kumitigate ni kwamba wakati umelima labda shamba lako, sema umelima shamba lako la mahindi au sio la nini, wakati yale magugu karoti yanapoanza kumea yakiwa labda na majani mawili matatu, uyang'oe. Hiyo ndio njia rahisi ya kupambana na magugu. Ukiacha tu yakianza kutoa mbegu, ni kwamba muda mfupi anaangusha zile mbegu chini.
Mm.
Kwa hiyo mvua inakuja next season, lazima yataota.
Mm.
Kwa hiyo rai labda nayotoa kwa wananchi ni kwamba wapambane nayo. Utakuta sehemu kama labda hata za shuleni au nini, unakuta watu wengine labda kwa kutokufahamu, unakuta hata wanafunzi wanavunja mifagio ya ule mmea.
Mm.
Sasa unapofagilia maana yake unaotesha yani. Na baadhi ya nyumba niliwahi kupita nikakuta kina mama wameotesha, wanafikiri ni maua.
Mm.
Sasa ile ni nafikiri elimu zaidi, inabidi tutoe elimu kweli kweli, watu wajue kwamba hii gugu karoti linafananaje, tabia zake zikoje, na njia rahisi kabisa.
Mm.
Wanasema kwenye kupambana na magugu kuna methods kama tatu. Moja, unaweza ukatumia chemical method, lakini ingine tunatumia hiyo wanaita physical method, yani kukata na kung'oa.
Mm.
Unaweza ukakata ukang'oa na ikishakauka unachoma moto.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi. Lakini njia ya tatu ndio hiyo ya biological control, ambapo unapata wadudu marafiki wanaokula hayo majani.
Lile jani.
Ndio ile nilisema kwamba tatizo la visumbufu vinapokwenda mazingira mapya huwa vinastawi sana, kwa sababu pale hamna maadui.
Mm.
Ndio hicho nilichokuwa nazungumzia sasa. Kwa mfano, unawezekana kukuta jani fulani haliendelei sana kwa sababu aidha kuna linaliwa sana na mifugo. Unaona hiyo, maana yule ni adui wake, ni kama paka na panya, sio?
Mm. Mm.
Nyumba ikiwa na paka, panya wanakaa?
Hawakai.
Hawakai.
Hawatawala.
Kwa hiyo sasa hawa wadudu marafiki tulioanza kuwafuga ni kama unavyosema mfano wa paka na panya.
Mm.
Kwa hiyo tuna aina fulani ya bitu wanaita bicolorata ambao wanafidi kwenye hiyo gugu karoti.
Panya. Ndio.
Lakini pia Dr. Njau, labda kama unaweza pia kuwakumbusha wasikilizaji, kwa sababu mwingine anashika na mkono pasipo kinga yoyote, alafu inaleta athari.
Mm.
Ni kweli kwamba gugu karoti kwa nature yake lenyewe lina athari katika mwili wa binadamu. Kuna baadhi wakivuta zile pollen wanapatwa na kitu kama asthma, kikohozi kikali kisichoisha. Lakini pia kuna baadhi wakigusa wanapata irritation kwenye ngozi, mwasho mkali.
Mm.
Lakini pia inasemekana baadhi ya mifugo wakila lile jani, maziwa yake yanakuwa tena sio yale tena, yanakuwa sawa.
Ni sumu.
Na kwa hiyo hivyo vitu ni vizuri wasikilizaji na wakulima especially wakajihadhari navyo. Kwa hiyo wakati unapong'oa lile jani au unafanya kazi kwenye eneo lile, lazima uvae nguo kinga na vifaa kinga. Kwa mfano vifaa kinga kwa mkono ni glove, lakini kama huna hata glove unaweza ukavaa mfuko. Siku hizi watu walikuwa wanavaa mifuko ya Marlboro, ila siku hizi imekatazwa.
Mm. Mm.
Lakini kuna mifuko mbadala, ukawa umeweka tu, au kama hata soksi, ili usi come in contact direct na ile jani, alafu ukang'oa.
Mm.
Lakini mara nyingi basi utaona kwamba pia ukiling'oa wakati likiwa lidogo sana, madhara yake yanakuwa madogo, sababu lile jani linakuwa hata halijaweka vile vinyeleo, halijakomaa, kwa hiyo halikuwashi sana.
Mm. Halijakomaa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri ni vizuri wakulima wakaelewa hiyo.
Mm. Kuna swali pia hapa ambalo Wankyo mwenzangu alilisoma katika ujumbe mfupi. Huyu ni Mr. Coplin anatokea maeneo Mianzini, anasema hawa ndege wanashambulia mpunga lakini TANAPA anazuia. Wenyewe wafanyaje?
Tunaogopa kuongelea mamlaka zingine, isipokuwa mimi ninachojua kwa ujumla kuna ndege kama kwelea kwelea.
Mm.
Ndege wale weupe kwelea kwelea wanaokula mpunga, lakini pia mtama, uwele. Sisi kwenye Wizara ya Kilimo tuna programu ya kuwadhibiti, na huwa wanapokuwa wengi tunawanyunyizia sumu kwa kutumia ndege. Mwaka huu pia walionekana maeneo ya Singida na tuliwaua. Sasa nafikiri hizo mamlaka zingine zinahifadhi, si ndio? Ndio kazi yao kuhifadhi. Lakini sasa unaangalia pia unahifadhi hifadhije? Kwa sababu unaweza ukafanya jambo moja lika compromise lingine. Lakini nafikiri kwa Tanzania haijawa issue kubwa sana hiyo, ila wale wanaoingia kwenye maeneo ya mazao huwa kwa kweli tunawanyunyizia sumu na tunawapunguza sana tu. Lakini nahisi pia hiyo ni debate. Ni debate. Nimewahi kwenda kwenye mikutano ya kimataifa nikalikuta. Sasa mbona mnawapunguza hawa na wao wana haki ya kuishi? Lakini sasa ni kama useme panya, jamani tusiwaue kwenye nyumba kwa sababu wana haki ya kuishi. Sawa.
Sawa. Tunashukuru sana Dokta. Afisa, labda amalizie pale kwenye maabara kidogo, ulikuwa hujamalizia. Ulikuwa unatoa wito watu wafike kwa ajili ya kuweza kujifunza na kutembelea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nilibakiza kipengele cha muhimu sana na cha mwisho cha taasisi yetu katika maabara zetu, upimaji wa kiwango cha sumu katika miili yetu.
Ndio.
Tunatoa hii huduma ya kupima masalia ya viuatilifu katika miili ya mwanadamu ili kuangalia kwa kiwango gani mtu ameathirika na hizi sumu. Kwa hiyo tuna maabara special ya toxicology ambayo ni maabara ya public health au afya ya jamii, ambaye kazi yake kubwa ni kufanya tafiti, lakini pia kuangalia masalia ya viuatilifu. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wasikilizaji kufika katika taasisi yetu kupata hii huduma. Tunatoa kwa siku zote za kazi.
Bwana Rafael, kiasi gani ambacho mnatoza ama ni ikoje?
Kipimo kwa mtu mmoja ni shilingi 31,000 hela za Kitanzania
Ambapo matokeo yanatoka baada ya muda gani?
ndani ya dakika 7 kwa kila mtu.
Dakika 7. Hongereni sana kwa jitihada ambazo mnaendelea kuzifanya. Lakini wakati tunamalizia, maana tumesalia kama dakika 2 hivi. Moja ya jukumu la taasisi ni kudhibiti, lakini pia kuendelea kuhakikisha sumu ama viuatilifu feki ambavyo havina ubora kuingia nchini. Ingawa ni swala mtambuka pia, kwa sababu nahitaji kushirikiana na watu kadha wa kadha. Mwarobaini ni upi kwenye hili ili kuendelea basi kulinda afya ya mlaji, lakini pia na uchumi wa taifa letu?
Mwarobaini wa hili tatizo ni kushirikiana. Kama nilivyosema, sisi kama mamlaka peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo mwarobaini ni kushirikiana, lakini pia kila mtu atimize wajibu wake na watu wawe wazalendo kwa nchi yao, nchi yetu wote. Kwa hiyo hatujakabidhiwa sisi TPRA peke yetu. Kila mtu ana jukumu la kuhakikisha kwamba viuatilifu vinakuwa feki, viuatilifu vinakuwa salama, bora na vinaleta tija katika shughuli zote za kilimo na nyanja zote. Kwa hiyo mwarobaini ni kushirikiana wote pamoja, na kama nilivyotoa ile namba ya bure, watu wapige, watoe taarifa ili tuweze kushirikiana wote kwa pamoja.
Labda pia wakumbushe nambari hiyo.
Namba ni 08 00 11 00 31. Ni namba ya bure, unapiga muda wote kutoa taarifa yoyote kuhusiana na viuatilifu na swala lote linalohusiana na TPRA.
Sawa, asante mkurugenzi Dr. Ephraim Fred Njau, ushauri wako ni upi ili tuweze kuhitimisha?
Asante ndugu mtangazaji. Ushauri wangu mkubwa na rai inayotoa kwa wakulima na wananchi na wasikilizaji wote ni kwamba wazingatie sheria, taratibu na kanuni zinazohusiana na biashara ya viuatilifu, kwa maana biashara hizi za viuatilifu ziko kisheria, na sasa hivi kwamba TPRA inaenda kubadilika kuwa mamlaka kamili ya udhibiti wa viuatilifu na afya ya mimea, na imeshaundiwa sheria namba 4 ya mwaka 2020, na mchakato wa mabadiliko unaendelea. Utakapokuwa tayari watu watatangaziwa, lakini TPRA kama TPRA tunaendelea kutoa huduma safi na bora za viuatilifu, kwa maana Kutoa elimu kama hivi tulivyofanya kwa njia ya radio, lakini pia tuna kozi tunaendesha zile rasmi za mwezi wa Mei na Novemba, lakini pia kwa zile wilaya au halmashauri zinazohitaji kozi kwa watu maalum wawasiliane na sisi na taasisi. Tuna website yetu, lakini pia kuna hii namba ya bure tuliosema hapa ya 0800110031. Piga kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30 siku za kazi, from Monday to Friday. Ukiwa na tatizo la haraka utajibiwa, na pia mnaweza mkawasiliana na sisi kwa njia za kawaida za barua za ofisi. Anwani yetu ni TPRI, sanduku la posta 3024 Arusha. Makao yetu makuu yako Ngaramtoni. Fika Arusha unapanda magari yanayoenda Ngaramtoni. Fika eneo la Kibaoni unaweza ukatembelea, lakini pia tuna vituo na ofisi za nje. Tuna kituo chetu cha ofisi ya Zono Dar es Salaam, kiko jengo la Rubada nyuma ya Ubungo Plaza. Ukifika pale utakuta ofisi yetu ndogo, kuna wataalamu. Tuna ofisi nyingine ndogo iko Mbeya, utakuta wataalamu wetu pale. Tuna ofisi nyingine ndogo iko kanda ya Ziwa, iko kwenye jengo la TFDA, kuna wataalamu wetu pale. Na pia tunaenda kufungua ofisi nyingine Mtwara. Kwa hiyo tunajaribu kueneza huduma zetu na kuwafikia wakulima, na waambia wakaribie sana. TPRI ni taasisi ya umma, ni taasisi yao, wajisikie huru kuitumia. Asante sana.
Asante sana kaimu mkurugenzi mkuu TPRI Dr. Ephraim Fred Njau, ambaye tulikuwa tunazungumza pia, lakini aliambatana na Raphael Mwezi, afisa wa TPRI kutoka ofisi ya msajili wa viuatilifu, lakini hali kadhalika pia alikuwepo afisa habari kutoka TPRI Bwana Innocent. Si tuwashukuru, lakini tukiwa tukiangazia basi matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa maendeleo endelevu ya kilimo hapa nchini. Naamini mengi mazuri umejifunza kupitia wageni wetu. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana.
Msikilizaji, si hatuna la ziada, lakini pia tukuombe radhi hatujakuletea dondoo za michezo, lakini panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, Jumatatu tena Pambazuko Jipya tutakuletea likiwa basi limesheheni mambo mazuri, lakini